Dada.
Mama!
Dada. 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 Siwa. Siwa.
Wewe. Yaani wewe unadiriki kupita hapa uwanjani mwa watu wakiwa wana njaa. Natupima imani. Lete muhogo. Yaani kumbe muhogo mtamu namna hii. We mshenzi wewe, huna akili wewe. Muhogo huu nataka kupeleka kwenu ili mkale. Ngoja nikumanganyue. Manyu, lete na hiyo. Angalia mbele. Macho mbele. Umeona kuzimu kule? Kimbilia kuzimu mwenyewe. Na hiki Mungu atasikilizia kwenye kisima.
Ukiniua mimi ni sawa na umejiua wewe, kwa sababu mimi ni nyoka na wewe ni nyoka.
Nipe matokeo huko ulipotoka.
Nimetoka kwa yule mama ambaye anamhifadhi Siwa.
Vipi na Siwa umemkuta?
Hapana, sikumkuta. Nimemkuta yule mama, lakini nilipojaribu kumuuliza alinijibu majibu ya nyodo sana, tena kwa dharau. Hivyo basi nilipandwa na hasira sana, nikaamua nimuulie mbali huko.
Kwa hicho ulichokifanya, nahisi kabisa Siwa hatokubali. Yaani lazima tu alipize kisasi. Maana yule binti ana nguvu sana. Akipata hasira tu anafanya jambo lolote lile.
Sasa nitafanyaje akitaka kulipa kisasi? Na unajua kabisa sina uwezo na nguvu za kumshinda nyoka.
Kuna nguvu nitakuongezea zikusaidie kipindi mimi sipo.
Sawa.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia. Dizonga, mbona asubuhi?
Kuna vitu vinanistaajabisha sana.
Vitu gani tena?
Jana alipita Kigege kwangu, na alipopita kuna taarifa aliniletea.
Taarifa gani hizo?
Kabla ya kufika kwangu alipita kwa mtabiri na alisikia mazungumzo. Mazungumzo hayo yalidai kwa binti Siwa ni nyoka.
Siwa ni nyoka? Dizonga, hivi ya maneno unasikia, unaamini kuwa kweli Siwa ni nyoka?
Hata mimi hayo maneno yaniingia akilini kabisa,
Mimi mwenyewe hata siamini ya maneno.
lakini lisemwalo lipo.
Sidhani Dizonga. Karibu.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Pole kwa msiba wa dada yako.
Asante.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, niulize tu usijali.
Nimesikia baadhi ya wanaimaya wakiongelea kuhusu Siwa.
Kuhusu Siwa?
Ndiyo.
Siwa kafanyaje?
Walikuwa wanazungumza Siwa kuwa ni nyoka. Sasa sijui hizi taarifa zina ukweli ndani yake.
Mimi taarifa hiyo ni ngeni masikioni mwangu.
Zinakuwaje ngeni masikioni mwako, hali ya kuwa marehemu dada yako ndiye aliyekuwa amemhifadhi Siwa?
Kipindi Siwa ipo kwa dada, mimi sikuwepo.
Ukuwepo. Sawa.
Hivi Zizo, vipi kuhusu ile swala nikwambia siku ile kuwa Siwa ni nyoka?
Dizonga, kuhusu swala Siwa kuwa nyoka sio kweli. Ni hujuma tu za baadhi ya wanakijiji, kwa kuwa hapendi Siwa aishi hapa, ndio akamzushia hivyo.
Kiukweli hata mimi ilinistaajabisha sana, kwa sababu mbona Siwa ni binti tu tunaishi naye vizuri katika hii maa yetu.
Kumbuka hata mwanzo alivyoingia katika himaya yetu, watu wengi sana walimpinga na hawakutaka aishi hapa.
Lakini hem, tuendelee kuchunguza hili swala, maana hizi habari zimesambaa sana katika himaya yetu.
Sawa, mimi acha nielekee shambani kidogo, nilipita tu kuja kuangalia hapa na kujua maendeleo yako.
Sawa.
Taarifa iliyopo katika himaya hii ni kuhusu wewe Siwa.
Una maana gani?
Kila mwanahimaya ana taarifa kwa wewe ni nyoka na Kimungu yupo katika hali ya kutafuta ili akuangamize.
Kama ni hivyo, naomba niende ili kisije kukukuta kama kilichomkuta mama. Nahisi Kimungu akija kujua kuwa umenihifadhi, sidhani kama atakuacha uishi.
Sasa Siwa, ukitoka hapa utaenda wapi wakati huna ndugu wala rafiki na kila mtu anaogopa kuwa karibu na wewe?
Ni bora niende mbali kuliko kuendelea kuishi hapa kuonekana kama chanzo cha matatizo.
Hapana, mimi siwezi kuruhusu wewe uondoke.
Zizo! Zizo!
Amani kwako mwana Mbwigu.
Na kwako pia. Chite, ni muda mrefu sana hatukuonana mimi na wewe wala kuongea. Vipi leo? Una matatizo gani?
Zizo, ni kweli na matatizo na nimekuja kwako na imani utanisaidia.
Matatizo gani hayo?
Mimi na Dizonga tuna ugomvi wa muda mrefu sana, kisa Kidawa. Na kifo cha Segelo kimekuja kuzua matatizo makubwa sana kati yangu mimi na Dizonga. Dizonga anahisi mimi ndo nilohusika kwenye kifo cha Segelo kwa kuwa nilikuwa karibu na Kimungu.
Chite, usitaki kuniambia kuwa unashirikiana na Kimungu.
Ndio. Lakini Zizo, nilikuwa naomba ukanisaidia kuniombea msamaha kwa Dizonga. Sasa hivi nimebadilika. Ukienda wewe atakusikiliza kuliko hata nikienda mimi.
Chite, nitaenda kujaribu kuongea na Dizonga. Kama atanielewa, sawa.
Kimungu, unajua sasa hivi sikuelewi kabisa yani. Kwa sababu nakuona kila mara upo karibu na yule binti. Na yule binti ndio unanisumbua kila siku nimtafute. Leo nakuona naye upo karibu. Kuna kitu ambacho mnanificha.
Mwakalinga, hakuna anachoweza kukuficha kijana wangu. Na nilikwambia muda ukifika utajua kila kitu.
Muda gani tena ambao tunausubiri wakati muda ndio huo ambao tunapoteza sasa hivi? Kwa hiyo tunasubiria muda wa kufa sisi.
Hapana, hatujapoteza muda. Yule binti unamuona ndiyo msaada wetu sisi, maana ana nguvu kutuzidi sisi.
Kwa hiyo unaamini kabisa yule binti atatusaidia sisi? Hatakuwa amekaa na wanaimaya atudondoshe sisi tukazalilika katika imani.
Hapana, hawezi, kwani tumeingia makubaliano. Anahitaji tumtoe yule binti hapa, na yeye atanisaidia mimi kuupata uchifu hapa.
Sawa Kimungu, nimekuelewa kama ni hivyo. Mtabiri na chifu, safari ya kwenda kwa manyua manyu, kifo cha chura mguu nge mwa tunachanua.
Sawa, naelewa. Hiyo basi, twende tukafanya majukumu yetu huku tukijiandaa kutawala.
Ehe, nimekumbuka kitu Dizonga.
Kitu gani tena Zizo?
Nilikutana na Chite. Alikuja nyumbani na aliniambia mambo mengi sana kuhusu wewe na yeye, kuwa hamna maelewano yoyote na yote kisa ni Segero na Kidawa.
Ni kweli Zizo. Mimi nahisi kabisa na akili yangu inavyonituma, Chite ndo kahusika kwenye kifo cha mdogo wangu Segero. Na mimi Chite namchukia sana. Yaani sitaki hata kumuona kiufupi.
Lakini kwa anavyodai kuwa hakuhusika na kifo cha Segero, ila huo unamuhisi tu.
Mimi nitaamini vipi wakati yeye ni kibaraka wa kimungu?
Kwa sasa hayupo na kimungu na amejirekebisha na amekuwa mtu mwema tu.
Sawa, lakini mimi simpendi na sihitaji kumuona.
Dizonga, inabidi umtafute ili muongee mmalize tatizo.
Sawa, nitafikiria.